Halo,
Mama mkwe, shikamoo.
marahaba baba, za huko?
Salama kabisa, za nyumbani?
Ah, nzuri mwanangu, za huko kwenu?
Nzuri. Sasa mama mkwe,
Be baba.
mimi bana nimeamua niwajengee nyumba hapo nyumbani.
Ah, asante sana mwanangu, Mwenyezi Mungu akubariki na kuzidishie na familia yako baba.
Amina, ila mimi nataka iwe kama surprise, mke wangu asijue. Kwa hiyo leo nitakutumia milioni 30 ili muanze ujenzi. Itakapokamilika mimi nitamwambia tuje kusalimia, alafu ndo akute surprise.
Ndio. Haina shida mwanangu, sitosema. Asante sana mwanangu, nitakuombea uzidishiwe mwanangu.
Aya mama, ni hilo tu ndo nilikuwa nataka nikuambie mama, ila nakuomba mwambie na baba, msimwambie kwanza mke wangu mpaka nyumba ikamilike kwanza.
Nitamwambia mwanangu, usiwe na hofu, nitalifikisha na nahisi atafurahi sana mwanangu.
Aya mama, jioni njema.
Haya, na kwenu pia baba.
Aya. Ah, wife. Umerudi mke wangu.
Ndio, nimerudi.
Pole na majukumu, najua umechoka sana.
Mbona leo unaondoka mapema?
Acha nimwae huyo kinyago kwanza.
Mimi na wewe jamaa yako nani muhimu?
Najua una muhimu, lakini acha nimwae nisetu mambo yangu kwanza mpenzi.
Sepa basi.
Mpenzi, si ni leo tu jamani.
Sepa!
Siku ya leo sitaki ufanye kitu chochote kile. Mimi nitakuwa mfanyakazi wako.
Nionaga kwa TV watu wakipata mahaba, nikajiuliza milini nitapata mahaba.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
hivi ushawahi kunisaliti?
Hapana, na hata sifikirii kabisa kukusaliti, kwa sababu ninajua maumivu ya usaliti. Ukimsaliti mwenzio lazima atajisikia vibaya.